Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika darasa iliyopita tulikuwa tunamzungumzia Zainul Abidin na tuliacha zile beti kuzitafsiri za ushairi. Kwa hivyo tunadaiwa hilo la kuzitafsiri angalau zile beti za ushairi, alafu tuendelee na mtu mwingine katika ukurasa wa 355, Abu Muslim Al-Khawlani. Kwa hivyo tutizame kwenye ukurasa wa 352. Tuanze baada ya mistari miwili ya juu hiyo, mstari wa tatu, ili kukumbushana tu lile lililotokea. Wa huna, na hapa, iltafata ahadu rijali alhashiyati, aligeuka mmoja katika wapambe wale watu wanaofuatana na Hisham bin Abdul Malik. Akamgeukia Hisham bin Abdul Malik, wakati huo ndio mtawala. Waqala lahu, akamwambia, man hadha, nani huyu, alladhi akramahu nnasu kulla hadha alikrami, ambaye wamemheshimu watu heshima yote hii kubwa hapa, wakaacha kukushughulikia wewe kiongozi wa dola, watu wote wakamshughulikia yeye, nani huyu? Wa ajalluhu, na wakamtukuza, kulla hadha lijlali, utukuzaji wote huo. Faqala Hisham, Hisham akasema mimi hata simjui nani, la arifu, simjui mtu huyu nani. Yeye ndio kiongozi tumesema, akaingia pale kwenye Kaaba kwa ajili ya kutaka kufanya tawafu, lakini watu hawana shughuli na yeye wala hawamwangalii. Watu wote wamemkimbilia Zainul Abidin Ali bin Hussein. Unaona, ndio yale tunayasema kila siku kwamba mwanachuoni akisimama kwenye misimamo yake ya mwanachuoni, heshima yake inamtosha, inawazidi viongozi wa kisiasa. Hana lazima, akipewa wadhifa sawa, hakupewa wadhifa sawa, yeye yuko kwenye heshima yake ya kidini. Sasa lakini ndio duniani sisi tunaona heshima za kidini ndogo kuliko heshima za kisiasa, kwa sababu ya labda marupurupu, walinzi, sio nini. Lakini kama kweli unafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, heshima ya kidini ni kubwa sana na inakutosha. Imekuja ile ya kisiasa sawa, haikuja basi, wala hushughuliki. Wewe unashughulika na ile heshima yako ya kidini, na ndipo walipokuwa wacha Mungu wakubwa zamani. Kwa hivyo faqala Hisham, Hisham akasema la arifu, mimi simjui nani. Wa kana al-Farazdaq, na alikuwa bwana mmoja anaitwa Farazdaq, hadhiran, yupo hapo, naye huyo ni mshairi malenga mkubwa sana wa zama zake, lakini alikuwa katiwa kwapani na kiongozi, maana viongozi nao walikuwa na watu wao, malenga wao nani. Yeye alikuwa kwenye kwapa za viongozi, lakini alikuwa na ukweli wake na uzuri wake. Chini kamsema Al-Farazdaq ni nani, angalau kukumgusia. Al-Farazdaq namba mbili ikasema ahadu shu'ara'i tabaqati al-ula fi al-asr al-amawi, mmoja katika washairi wa daraja la juu kabisa katika zama za utawala wa Bani Umayya, malenga wa kutongoa, anasema hapo hapo akiliona tukio tu yanamtoka mashairi na yanavutia kwa kweli mashairi yake. Kwa hivyo anakuwa ni sehemu ya uenezi, publicity ya viongozi, anakuwa ni mmoja katika kuwatafutia umashuhuri watawala, anakuwepo. Na wako wengine wanakuwa upande usiokuwa watawala. Huyu Farazdaq na mwenzake anaitwa Al-Jarir. Ukisoma Al-Jarir na Farazdaq walikuwa wako pande mbili tofauti, loggerheads, na wamelumbana. Ukisoma katika mambo ya literature sa fasihi ya Kiarabu utaona katika an-naqaidhi, katika tofauti zile za washairi, basi hao wawili walikuwa watu tofauti. Barabara huyu jamaa anasoma Surati Yusuf vizuri sana, lakini huu wakati sio Surati Yusuf, huu ni wakati wa kuzungumzia habari za Ali bin Hussein. Al-Farazdaq. Al-Farazdaq huyu mmoja. Basi akasema alikuwepo, faqala, akasema in kana Hishamun la ya'rifu fa ana a'rifu, ikiwa Hishamu hamjui mimi namjua. Wa dunya kulluha ta'rifu, na dunia yote inamtambua. Kama hawamjui hamumjui nyinyi, mimi namjua na dunia inamjua. Nani mtu huyu? Hadha Ali ibn al-Husayn, ni Ali bin Husayn bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in, radiyallahu ta'ala anhu wa an abihi wa an jaddihi, Mungu amradhi yeye na baba yake na babu yake. Watu wazito. Zainul Abidin huyo.
Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib, na alikuwa mcha Mungu na mwanachuoni mkubwa sana. Thumma, kisha anshada, akatongoa, akatunga mashairi, akasema kwa mashairi huyu nani? Al-Farazdaq akasema, hadha alladhi ta'rifu al-batha'u wat'atahu, huyu ndiye yule ambaye linatambua bonde la Maka mkanyago wake. Al-Batha ni bonde la Maka, na Maka ni bonde. Kama mtakumbuka Nabii Ibrahim alisema, Allahumma inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, katika sura Ibrahim yenyewe. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi nimemweka mke wangu na mwanangu katika bonde lisilokuwa na uoto katika nyumba yako tukufu. Uoto manake halioti kitu, sio uoto ukafikiri moto. Uoto manake halioti kitu. Albatha, chini kalisema albatha ni nini? Makanu saili almai bilqurbi min albayt alharam, sehemu ya kufurika maji wakati maji yanapofurika katika karibu na nyumba tukufu ya Maka, ndio bonde hilo. Basi anasema hadha alladhi ta'rifu albatha'u wat'atahu, huyu ni yule ambaye bonde la Maka linatambua mkanyago wake. Akikanyaga lile bonde lenyewe linajua kwamba sasa kakanyaga mtu anaitwa Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib Zainul Abidin radiyallahu anhum ajma'in. Walbaitu ya'rifu, na jumba lenyewe la Alkaaba linamtambua. Walhillu, na eneo la uhalali wa kuwinda wanyama na kuchinja. Walharamu, na lile eneo la mwiko lisiloruhusiwa kuchinja wala kuua mnyama, yote yanamtambua. Kwa sababu Maka kuna maeneo, kuna eneo linaitwa alhillu na kuna eneo linaitwa alharam. Ukitoka nje ya mipaka ya Maka yenyewe unaruhusiwa huko sasa kuua mnyama, kuwinda, kufanyaje, lakini ukisogea katika eneo la ndani lile huruhusiwi, labda mnyama awe wa maudhi kama panya na nyoka na nge, hao unaruhusiwa. Na huruhusiwi hata kung'oa mti wala kukata, mpaka wale watu maalum wanakuja kwa ajili ya kusawazisha au kuchimba dawa au kufyeka nini, wale kwa kazi zao. Lakini wewe si kazi yako kushughulika mpaka utoke nje. Sasa ile kule nje ya maeneo kunaitwa alhillu, na kule ndani ya maeneo ndo kunaitwa alharam. Maka ina sheria tena, si siku za hija tu, hata siku za kawaida. Mpaka masahaba wakamwomba Mtume salamu waruhusu kukata vijiti vya miti kwa ajili ya miswaki. Ikasema sawa, hii kwa ajili ya mswaki sawa, au magugu yameshakera na nini Lakini Maka ina sheria zake tofauti. Kwa hivyo alhilu ni nje kwenye uhalali, alharam ni eneo la ndani lililokuwa lina miko. Basi alhilu walharam vyote vinafanyaje? Vinamtambua. Yani Maka ya ndani na Maka ya nje zote zinafanyaje? Zinamtambua yeye. Walbaitu yaarifu walhilu walharam. Hadha ibnu khairi ibadillahi kullihimu, huyu ni mtoto wa mbora wa waja wa Mwenyezi Mungu wote. Manake ni kitukuu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye naye atakuwa ndo mzee wake vile vile, kwa sababu yeye tumesema ni Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib. Ukimpeleka kwa upande wa baba yake anakutana na Ali bin Abi Talib ambaye ni babu yake, na Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib, na Mtume sallam ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Kwa hivyo Mtume naye vile vile ni babu yake, bin ammi na babu yake. Halafu ukimpeleka kwa upande wa bibi yake tena mzaa baba Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radhiallahu anha. Kwa hivyo bibi Fatima bibi yake Ali bin Abi Talib babu yake Mtume kamhusu kwa pande zote. Kwa hivyo ni mtoto wa mbora wa waja wa Mwenyezi Mungu wote. Hadha taqiyu, huyu ndio yule mcha Mungu, annaqiyu msafi, atahiru aliyetakasika, alalamu kinara, alalamu kinara, kama vile bendera ni alamu inaitwa vile vile, unaweza kusema bendera, lakini bora neno zuri ni kinara, yani mtu ambaye anajulikana na watu wote. We vipi unasema humjui? Na ni mtu mashuhuri na ni mtu maarufu kwa elimu na uchamungu, kinara. Hadha ibn Fatima, unaona huyu ni mtoto wa Fatima Zahra radhiallahu anha, manake bibi yake ni bibi Fatima. In kunta jahilahu, ikiwa wewe ni mjinga naye, ikiwa wewe ni mjinga naye, yani ikiwa humjui, basi ujue kwamba huyu ni mjukuu wa bibi Fatima ambaye ni mtoto wa bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bijaddihi, kwa babu yake huyu, anbiyaullahi qad khutimu, manabii wa Mwenyezi Mungu wamemalizika wote kwa babu yake huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falaisa qauluka, basi sio kauli yako kusema man hadha, nani huyu, bidhairi, kwamba itamdhuru yeye, haimdhuru. Usiulize kwa dharau, huyu nani? Watu wote wananiacha mie mtawala wakamfuata huyu. Falaisa qauluka man hadha bidhairihi, haijawa kauli yako kusema nani huyu ya kumdhuru yeye, haimdhuru. Alarabu taarifu, Waarabu wanatambua. Man ankarta, usiyemtambua wewe, wala ajamu, na wasoko Waarabu wote wanamtambua ambaye wewe humtambui, usimdharau. Alfarazdaq alifungwa inasemekana katika historia kwa shairi hili. Baadaye wakubwa walikwenda kutafakari wakasema katutukana. Umeelewa? Na ndio mwanzo wa kufukuzwa Ikulu. Yaani sisi hatuzungumzi leo habari za Farazdaqi, tunazungumza habari za Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in, Zainul Abidin, pambo la wenye kuabudu. Na tunamzungumza Alfarazdaqi katika kumueleza tu huyo Ali bin Hussein. Lakini kama tungeamua kuzungumza na maisha ya Farazdaqi tungekutana na kitu kingine. Basi anamwambia hivyo. Hey, hatari. Kilta yadaihi, yote mikono yake miwili ni ghiyathun, ni msaada, ni uokozi. Amma nafuhuma, yameenea manufaa yake. Mikono yake yote miwili ni uokozi, ni msaada, na manufaa yake yameenea. Ala hakusudii mikono, anakusudia kwa upande wa ilmu yake anasaidia watu, na kwa upande wa mali yoyote anompa Mwenyezi Mungu anasaidia mafakiri. Kwa mikono yake yote miwili ni uokozi, manufaa yake yameenea. Anawasaidia watu kwa kila namna, kwa busara zake, kwa elimu yake, kwa mali yake, kwa uwezo wake, kwa umaarufu wake, kwa kujulikana kwake. Yeye ni msaada kwa watu. Yastaukifani wala ya'ruhuma adamu. Yastaukifani namba 3 chini anasaidia, anasema yatlubu nasa ghaithahuma, yatlubu nasu ghaithahuma, watu wanaihitajia. Yani tutafsiri yastaukifani inahitajika, mikono yake yote miwili inahitajika. Wala ya'ruhuma adamu, wala haipambwi na ukosefu, haipambwi na ukosefu, manake hakikosekani kitu. Mikono yake inahitajika na hakikosekani kitu. Anayekwenda kwa mahitaji haondoki patupu, anayekwenda kwa kutafuta elimu haondoki patupu. Mikono yake tu miwili inahitajika, wala haipambwi na ukosefu, manake watu haondoki patupu, wanapata chochote wakifika kwake. Kila anayefika lazima atapata jambo la manufaa tu kwake yeye. Watu wakubwa hao. Sahlul khalifati la tukhsha bawadiru, sahlul khaliqati, sahlul khaliqati, mwepesi wa tabia, tabia zake si nzito ngumu, mwepesi wa tabia. La tukhsha bawadiruhu, hapaogopewi. Bawadiru anaitafsiri jamu mufradu badira, wa hiya aljiddatu walqaswatu, alhiddatu walqaswa. Hauogopi ukali wake, hauogopi ukali wake, si mkali wa kutisha watu. Sahlul khaliqati, mwepesi wa tabia, tabia zake nyepesi, si nzito za kukera. La tukhsha bawadiruhu, hauogopwi ukali wake, si mkali wa kuogopwa na kutisha. Yazinu uthnani, anapambwa na mambo mawili tu, husnul khulqi washiyam, tabia njema na maadili, tabia njema na maadili mema. Ana tabia njema na ana misingi. Shiamu manake ni tabia za misingi. Ana tabia njema na maadili mema, yani ana misingi mema na tabia njema, anapambwa na hayo mawili. Halafu anasema ma qala la qattu, hajasema hapana hata siku moja. Ye hasemi hapana, sitaki, sio, si mtu wa kukataa. Hajasema la hata siku moja, ila isipokuwa mara pamoja tu, Fi tashahudi, katika kutoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan, ndio anatumia la yake kwenye shahada, ashhadu an la. Sijui kama kweli hii inawezekana imeongezeka chumvi, kwa sababu washairi nao wanaweza wakatia nini, wakatia chumvi. Kusema mtu hajawahi kusema la hata siku moja isipokuwa katika ashhadu an la ilaha illa Allah, hii kidogo tusameheane, Farazdaqi, aste aste, taire taire, Lakini tutasema washairi nao wana nafasi ya kupamba, wakati mwingine wakapitiliza. Kasema ma qala la qattu, hajasema la hata siku moja, illa fi tashahudihi, isipokuwa katika kutoa kwake shahada. Na ndo shahada ya tahiyatu anaikusudia hiyo, maana Uislamu kazaliwa nao. Tena anasema laula tashahudu, isingekuwepo kutoa shahada, kanat lauhu naamu, basi hata ile la yake ingekuwa ni naam, asingesema la hata siku moja. Kama isingekuwa shahada, msamiati wa neno la usingekuwepo katika lugha yake. Ziko baadhi ya lugha huku ukanda wetu wa Afrika Mashariki hazina neno asante. Yaani hata umfanyie wema vipi kukwambia asante hamna katika lugha yake. Atakwambia sawa, vizuri, umefanya sasa basi. Akwambia asante sana, hawezi. Neno asante halimo ndani ya lugha zao, labda aje kwenye Kiswahili. Sasa huyu anasema kama isingekuwepo hiyo shahada, yeye ile la yake ingekuwa naam, angekuwa hana la kabisa katika msamiati wake. Kwenye kamusi yake neno la halitumiki. Hii ndo nakwambia ni huenda ikawa ni nini? Che chumvi kidogo ya washairi wana. Si ndio wale washairi wakisifu tena nasema tena mwambia mkewe, ungekuwa nyoka sumu yako dawa, damu husafika maradhi hupoa. Sumu ya nyoka inasafisha damu. Si maneno tu bana akina Albahari hayo wamefurahi ati ungekuwa nyoka sumu yako dawa, ungekuwa nyoka radhi uniume, seuze tausi wache walalame. Ala, nyoka gani wewe uko tayari kuume ati kwa sababu unampenda? Ndio nakwambia washairi wakati mwingine wanapitiliza. Wanapitiliza. Na Ahmed Bahrani anamjua mpaka aliyetunga shairi hili. Ungekuwa nyoka sumu yako dawa, damu husafika maradhi hupoa, uzuri hakika wewe umepewa, siwezi kukuepuka liwe litokuwa basi we, basi we. Tuko msikitini. Lakini tunasema mashairi yanaweza kupeleka mahala yakasema kitu sicho, na ndio maana Qur'ani haikuamua kutumia ushairi kama sehemu ya ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa binadamu. Umenifahamu? Wama huwa biqauli shairin. Qur'ani si kauli ya mshairi, kwa sababu washairi wanaweza kwenda hapo akajisahau, akapitiliza akasema kitu hakina uhalisia, na kwa kufuata uzani na kuremba maneno. Sasa kama humu watu same na maulidi ya Barazanji yanakumbana na tatizo kama hilo. Mimi si mtu wa kuyatetea maulidi wala si mtu wa kuyakandamiza maulidi hata siku moja, lakini nasema wakati mwingine nayo yanapitiliza. Umenifahamu? Nia inakuwa ni kusifu, lakini sasa katika kule kusifu kuna mambo ya kupitiliza. Sasa ukigusa mle tena watu wengine wanaona huyu anapinga maulidi, wanakuwa wakali na nini eh? Na kuna wengine wanayakosoa kifedhuli, na vile vile ni tatizo, kwa sababu kama yule Barazanji na wengine wana nia njema na dini ya Kiislamu, hatusemi walikuwa na nia mbaya, na wamekusudia kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala kusudia jambo baya. Lakini sasa katika ushairi tunamuona kama huyu anamsifu Zainul Abidin, lakini hapa sasa tumemuona wazi kapitiliza. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo akipitiliza anafungwa gavana, mtu speed governor, wana kama toa suruali ukosi, rudi ukosi ya suruali. Ha? Farazdak wanamtuhumu kuwa ni Shia, sahihi kabisa. Wana historia wanasema Farazdak kana yamilu ila tashayui, alikuwa anaelemea zaidi kwenye ushia. Wamemsema hivyo katika historia al-Farazdak, kama anavyosema Ahmad, wala si kwamba anasema kwa utani, lakini hakudeclare, hakujitangaza kwa mimi ni Shia, lakini msimamo wake unaonekana zaidi kaelemea upande wa nini? Wa Shia. Tumefahamiana eh? Lakini sisi hapa tuna ugomvi na Shia wala nani, tuko kwenye taaluma, hatuzungumzi habari za ugomvi. Basi anasema laula tashahudu, pasingekuwepo na tahiyatu au shahada, he kanat la ahu naamu, la yake pia ingekuwa naamu, ingekuwa hana msamiati wa la kabisa katika lugha yake. Amma albariyata bil ihsani, amewaenea viumbe wote kwa wema. Na hili nalo kidogo linatiliwa shaka. Kawaenea viumbe kwa wema, kajitahidi kufanya wema, lakini viumbe wote kawaenea kwa wema. Amma albariyata bil ihsani fankashaat, namba 8 anakuambia nkashaat zalat, Basi kikaondoka anha, kwa huo ubinadamu au hao watu, alghayahibu, mawingu au viwingu, ndo ghayahibu. Alghayahibu adhulumat, weka sema viza, matotoro, yakawaondoka matotoro au viza. Walimlaqu, chini anasema imlaqu ni nini? Alfaqru, ukaondoka na ufakiri, wal adamu, na ukosefu. Kweli kawaenea kwa wema viumbe wote mpaka vikaondoka visa na ufakiri na ukosefu kwao. Au hizi tena sifa zishakuwa zimepitiliza, zimepitiliza hizo, zinataka kufungwa speed governor, eh? Zinakwenda mbali. Alfarazdaq naye kazidi, eh? Taire taire, eh? Haya, kinilo anasema amal bariyata, kawaenea viumbe bilihsani, kwa wema, fankashaat anha, kikaondoka kwa viumbe hao alghayaghibu, viza vikaondoka viza, walimlaqu, na ukwasi, ukata, ufakiri. Kule kasema Mwenyezi Mungu, wala taktulu auladakum khashiyata imlaqin, wala adamu, na ukosefu, vyote vikaondoka watu kwa ihsani yake. Idha raatu quraishun qala qailuha, wanapomuona Makuraishi husema msemaji wao, ila makarimi hadha, katika heshima za huyu, yantahi alkaramu, heshima yote inaishia katika heshima za huyu, ndio inapoishia mwanzo mwisho wa heshima zote zinaishia kwake, hakuna tena mwingine mwenye heshima kuliko huyu. Nayo ni katika kusifu na kupitiliza. Yughdhi hayaan wa yughdha min mahabatihi. Yughdhi namba 11 anasema anainamisha macho, ndio yughdhi, anainamisha macho hayaan, kwa kuona haya. Yeye si mtu wa kuwatizama sana watu, ana haya kiasi ambacho anainamisha nini? Macho. Lakini wayughdha, na yeye anainamishiwa macho, min mahabatihi, kwa kuogopwa. Yeye anaona haya, lakini watu wanamuogopa. Kwa hivyo ukimsogelea yeye hakutizami sana, anaona haya, lakini na wewe ukimsogelea unamuogopa yeye. Unajua tofauti na simba alivyo. Simba anatisha na halafu haoni haya, anatizama toto kivua nguo yeye atakutizama tu simba, anataka kutafuna nyama, ndio anasema unamwandalia nyama yake vizuri, hana haya. Mwenye haya ni fisi. Fisi wanasema ukikutana nalo porini, likikodoa macho likodolee macho, basi mara litaanza linanamisha macho mwenyewe chini, kwa sababu.